Mwajiri aliniruhusu, nimeenda nimesoma, nimerejea, lakini mwajiri huyu hataki kunifanyia recategorization. Nafikiri term maarufu sana miongoni mwetu. Nimeshangaa, nimerudi na degree yangu, mimi nilikuwa mhudumu wa afya, nimesharudi na degree yangu ya utawala, hataki kunipeleka kuwa afisa tawala au afisa utumishi. Labda hapo ndugu zangu tukumbushane mambo mawili. Kila kitu huwa kinatolewa na masharti yake. Recategorization ni moja ya njia ya kujaza nafasi zilizo wazi, lakini pia kutoa fursa kwa watumishi wale ambao wameshajipatia sifa zingine nje na zile walizokuwa nazo wakati wanaajiriwa kwenye muundo wao, wanapewa fursa ya kufanya kazi kulingana na hiyo discipline mpya aliyoipata, lakini kwa masharti. Kuna grupu la kwanza. Masharti ya kwanza, kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni mwajiri anakuwa na mahitaji. Nimeshaangalia afisa sheria hapa, nimekaa miaka miwili mitatu, kila nikiweka kwenye PE haji, sipewi hiyo nafasi ya kuajiri afisa sheria. Lakini kumbe nikimruhusu huyu mwalimu akaenda akasoma hiyo degree ya sheria, akirejea na mimi nikamsomesha au nikamwambia ajisomeshe mwenyewe na nikamweka kwenye mipango yangu ya KPE, akirejea nitamfanyia recategorization na ataendelea kuwa kwenye kada mpya, na mshahara wake kama alikuwa wewe umeshafikia ni mwalimu umeshafikia F, kuna kamshahara kakubwa, kwa sababu mwajiri alikuweka kwenye mpango wake na ilikuwa ni matakwa ya mwajiri. Anakuja anakurecategorize na anakuombea mshahara binafsi, unabaki na huo mshahara wako. Kama ulishafika 1,500,000, unabaki na mshahara wako, kwa sababu idhini ya mshahara binafsi inatolewa na katibu mkuu utumishi. Akishaidhinisha, unabaki na huo mshahara wako kama fixed mpaka hapo mshahara wako kadri utakapokuwa unakuwa upitwe na huo mshahara, upite huo mshahara uliopewa, ndio unaendelea kupanda. Lakini kuna kundi la pili ambalo mwajiri bajeti imebana, hawezi akasomesha kila mtu. Kwa hiyo kwenye mpango wake ameshindwa kukasimia hizo fedha za kuweza kuwasomesha huyo mtu au hao watu, lakini akaona sio fair kuendelea kumkataza kutokwenda kusoma. Anakupa ruhusa na wewe unajikomiti kwamba nitajisomesha, ukaenda ukasoma discipline tofauti au umesoma kitu kwenye discipline hiyo hiyo lakini kada tofauti, kwa sababu unaweza kuwa ni afisa msaidizi wa misitu, ukaenda ukasoma degree unataka kuwa afisa misitu, unaingia kwenye kada nyingine. Hapo hakuna promotion, kwa sababu watu wengi wana confuse, unataka na wewe promoted tu. Hapana, unabadilishiwa kada. Kwa hiyo ukibadilishiwa kada, na kwa sababu ulisema utajilipia, unatakiwa ukirejea, kama huyu amekuweka kwenye budget, afisa utumishi amekuweka kwenye budget ya mwaka huo wa fedha, kwa sababu lazima aweke kwenye budget, hiyo ni requirement, atakubadilishia kada. Lakini kwa sababu uliamua kwenda kusoma kwa ajili ya kukidhi matilaba yako, matilaba Kiingereza wanaita satisfaction, your own satisfaction, kitakachokuja ni kwamba mshahara lazima urudi kwenye grade ya kuanzia ya huo muundo ulikoenda kusoma. Kwa hiyo kama ni afisa utumishi, unaanzia afisa utumishi 2 na mshahara wa afisa utumishi 2. Kama ulishafika hata unalipwa 800,000, kule ulishafika 1,500,000, tutakurudisha kwenye 800,000 unaanza nao, kwa sababu umeshaingia kwenye kada nyingine, experience zinahitajika nyingine, wakati mwingine kuna mitihani mingine inahitajika. Kwa hiyo lazima uende. Lakini kuna swala la seniority, huwezi kumkuta mtu leo hapa umetoka kule ulishakuwa principal, labda assistant officer au principal nani technician, unataka na huku ukirudi uwe ni principal engineer. Haipo, kwa sababu engineer ni kada, watu wanaanza kwa ngazi, lazima upite hizo ngazi zote uweze kufika principal huku, kwa sababu umehama kada. Kwa hiyo naomba hilo niliweke wazi, mlijue, ili msiendelee